Bwana Spika, wananchi wenyewe wameamua kwa kauli moja ya kwamba Kasongo 2027 anaenda Sokoi pamoja na ndugu yake. Kwa hivyo 2027 ikifika, wale wako hapa na mjashika kura, mwende mshike kura, mupeleke Kasongo wapi? Sokoi. Wananchi, Ruto mwenyewe ndiye anapeleka madawa za kulevya kule, alafu anaenda kusimama kwa gari juu, anasema oh, ndakomesha watu wa kuuza madawa za kulevya hapa, na yeye mwenyewe ndiye anabeba dawa za kulevya anapeleka huko. Bwana Spika, Ruto watu wake walisema ya kwamba hata akianguka watajua mahali watatafuta kura na waongezee. Juzi alikuwa kule anasema ya kwamba yeye ameachilia ikuwe free kama mtu yeyote amefikisha miaka 18 achukue kura. Hiyo ni njia moja ya Ruto anataka kutumia kuiba kura yetu ya 2027, na tumemuona kwa umbali na tuko na wewe, tunakuangalia sana Bwana Ruto. Ya pili, hii maneno ya Ford Kenya na Wetangula. Bwana Spika, hii mambo ya Ford Kenya, Wetangula kama hawezi achilia Ford Kenya, aachane na mambo ya kuwa Speaker of National Assembly, aende nyumbani akuwe Ford Kenya chairman ama party leader wa Ford Kenya. Lakini huwezi kuwa Ford Kenya party leader bado wewe ni speaker wa National Assembly. Bwana Speaker, hiyo kitu tunakataa. Mambo ya Kimani Ichung'wah, saa hizi wewe sio majority leader kwa bunge. Toka uende nyumbani, tunataka tuteue majority leader mwenye anafaa kuwa hapo, si mtu mwenye umekunywa bangi umevuta sigara hapo unapiga piga mdomo. Asante Bwana Spika.
Liisha. Ruto hakuna mahali ataenda in 2027. Na ninataka kuambia na nitasisitiza na ninasema hapa kila siku. Nilisikia akisema ati uchaguzi ya Kenya ni itakuwa kama kawaida kama hizo zingine. I want to promise Ruto that the next election will be different. Na kuna ati utaiba alafu unatumia polisi kupiga watu risasi na matear gas ati uende ukae kwa hiyo kiti venye Kibaki alifanya na Uhuru. We are ready and we are prepared for you. And we are waiting for you in 2027. It won't be business as usual. Things are going to be very, very different in Kenya. We are tired.
Sasa ni maswali ya nini hii masaa? Speaker.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa memba amesema 2027 William Samoei Ruto hata win. Swali yangu kwake, hizi uchaguzi zote yenye tumefanya, changes gani itakuja 2027 yenye ijai kuwa hii 2020, 2022?
Sasa wewe ngojea 2027 ndio utajua ile changes zenye itakuja. Juu sahii tunajua sahii kuna political sycophants juu waliwekwa serikali, so lazima watetee tu Ruto. But I can promise you in 2027 things are going to be very, very different. Hata hiyo uchaguzi kuiba itakuwa ni ngumu, na kama ataweza kuiba atumie polisi na nini, haitawezekana. Tuko tayari kwa kila kitu. Ya mada ya pili nataka kuongelea hii mjadala ya koti. Kitu ya kwanza kwanza, hizi koti za Kenya, mbona uamuzi kama hiyo wanangoja baada ya miaka kama 2 ama 3 ndio wanatoa? They want to throw the country into a constitutional crisis. It was very wrong for them to deliver this judgment at this time. Na tunajua kwamba spika wa Kenya anaendaga through elections. Wenye hii kitu itawatupa into disarray ni leader of majority and leader of minority. Hawa ndio sahihi, they should relinquish their position immediately until pengine waende wafanye appeal ibadilishwe tena. But for the speaker, speaker anaendaga through elections. Na Wetangula alienda through election. So itakuwa vigumu sana kutoa speaker kwa hii mambo. Lakini koti za Kenya should style up. They should style up and deliver judgment when it is required to do so. Asanteni.
Kimbi kimbi.